Upande wa mwaka mmoja bwana, endapo kama tutalizishwa nayo, kama hatuna haja kutafuta mbadala wa Ngoma, basi si vibaya kumpa uka renew mkataba wa mwaka mwingine uliobaki. Bwana, mdogo mdogo taratibu, naye ndio mwendo, haraka haraka haina baraka. Sasa wewe ukahitaji kama miaka miwili zaidi, endapo kama hapo mbele tutapata tiba mbadala ya kile kinachotusibu kwa Ngoma au namba 6 pale, tunafanyaje kwa mfano?
Sahihi kabisa. Tumekuja tumeongea eneo la ushambuliaji ambao amezungumza kocha, ndio eneo ambalo linafuata. Tulianza kwenye defense, tumekuja katikati, eneo la ushambuliaji ambao amejumuisha Charles Ahoua, lakini tuzungumzie mastrika wawili waliokuwepo, Mukwala pamoja na Ateba. Unaridhishwa nao kwa uchezaji au anabidi apaswe namba 9 mwingine aongezeke? Hawa hawatoshelezi bado ndani ya Simba kuipa magoli mengi Simba.
Naam, kupatikana kwa mwingine hilo ni jambo la msingi na ndio tiba. Kwa maana Mukwala pamoja na Ateba kuridhishwa na uchezaji wao ni kukata, yani ni kuridhika kwa hatua uliofikia. Lakini kama mtafutaji unahitaji uboreshaji ili upate zaidi ufike unapohitaji, ni lazima kumpata mtu mbadala aliyomshinda uwezo wa mwingine. Sasa
Kwa hiyo
kama Ateba ni mtu tunaona juhudi zake. Ateba ni mtu mzuri, tofauti zake ni ndogo ndogo sana. Lakini Mukwala kwa kweli ndo wale tuliolishwa matango pori kwamba huyu mtu ni hatari, huyu mtu ni hivi na hivi, alafu kija kuangalia hatimaye ni kitu kama hicho. Kwa hiyo iko haja ya kutafuta bana wadau wengine.
wadau wengine, eneo la mbele limekuwa linakosa nafasi nyingi.
Ya.
Wengine wanamlaumu John Charles Ahoua kutokutoa pasi mapema, lakini kuna watu wanapewa pasi wanashindwa kuzitumia. Kwa kile kitu ambacho anachokifanya Ahoua kufanya yeye anachokitaka uwanjani ni sahihi?
Kufanya unachokitaka uwanjani si sahihi, kwa sababu timu kama timu inapokuwa mchezoni, ina maana ushirikiano na umoja wa ile timu mzima ndio ushindi au mafanikio kwa timu. Lakini ukiwa na umimi katika maeneo nyeti, yani ilikokushinda wewe ulikuwa umeng'ang'ania kwenye sehemu ambayo mwingine mwenzio pale unamuona yuko wazi, ambayo ungempasia tungepata kitu chenye mantiki katika timu. Bana, lakini kwa wewe kutoka na ile sifa ya umimi, hatimaye ashakuja mtu amekuvurugia au amekutiburia, ndio unampa mtu pasi. Wakati huo pasi yenyewe inakuwa ni pasi mkao, yani unachomesha aonekane mwenzio hayuko vizuri. Kile kitendo kwa kweli ningeomba ndugu mwandishi, ikiwezekana hiyo taarifa kasoro zake Charles Ahoua kwa kweli ajifanyie kidogo, yani ujumbe na salamu zimfikie, mfikishieni huyo bwana atambue madhaifu yake au makosa yake, kwa sababu sehemu ya makosa unaweza ukafanya ukawa unakosea, lakini wakati huo uko kwenye utendaji hujijui kama unakosea, bali mtazamaji anayokuambia au anayekupa rai na kukupa tofauti zako. Kama ni mtu mkubali kuambiwa ukweli, atakuwa atajirekebisha, atajiona makosa yake. Kwani wangapi walikuwa na makosa ndani ya Simba? Lakini maneno, kelele za mashabiki na watu watukubali, kweli habari zinawafikia na wanayapata, wanaona kumbe mimi nikiwa mpambanoni na tofauti ya haya na haya na haya na haya. Lakini ni hivyo, ni wajibu kila mmoja aplay part yake ili jambo liende.
Jambo liende.
Yeah.
Kwa hiyo kuna haja ya kumlaumu tena Charles Ahoua au tumwache tu kocha aendelee kumtumia hivyo hivyo, japo hamuna mbadala wake mpaka sasa hivi, mnamlilia huenda Feisal au kuna mchezaji mmoja ambaye anatokea nchini Ivory Coast anategemea kutua, anacheza ni raia wa Nigeria, anaitwa Imol Hassani, kwamba wakishindwa kwa Feisal basi wamfuate huyo. Na shida ambayo inaelezwa kwa Feisal ni hela kidogo tu, anashindwa kuongeza milioni 200 katika makubaliano ambayo wameambiwa na Azam FC. Hebu ongea na Mo Dewji kuhusu eneo lile la mbele kumuongezea changamoto Charles Ahoua ili aweze kubadilika.
Mimi ninachoweza kusema katika mabadiliko kati ya Charles Ahoua na endapo kama viongozi wangetufanyia juu chini tukampata Feisal Toto, mimi ningefarijishwa zaidi kuliko Kwa mchezaji aliyo mbali ambaye ina maana hata nikitaka kunimtambue kupitia kwenye sini zake au kwenye clips zake za mechi alizo, siku hizi watu wanatengeneza, wana edit. Sasa kwa kweli ni heri tukakichukua kitu tulicho na imani nacho. Mimi ndoto zangu au matumaini yangu ningefarijishwa zaidi endapo kama Feisal Toto angetua unyamani pale Msimbazi.
Ingekuwa noma sana.
Yani ingekuwa ni unyama mwingi. Ingekuwa ni unyama mwingi. Tazama ubora wa baadhi ya vilabu waliofanya usajili kuchukua wachezaji wa ndani ambao wana imani nao na viwango nao. Wale wachezaji nadhani kwamba kwenye maeneo kama yale ndani ya vilabu vikubwa hivi, kwanza ndio unawaongeza nini? Unawaongeza umahiri wao na vipaji vyao. Yaani Mwenyezi Mungu amewapa karama tunaona. Lakini kwa upande wetu viongozi wa Simba kwenye swala la usajili tunachofishwa matumaini, yani kwenye mambo ya fedha, kwenye utoaji wa fedha, kwa kweli kuwezesha swala la usajili. Chelewa chelewa ndo huaga tunakuta wana wasio wetu. Kwa maana tunaweza tukawa ni wagaigai, lakini unakuta unakuja kupata maamuzi sahihi kwamba nichukue au niache, mwenzio kashachukua. Mwenzio kashachukua. Kwa hiyo liwezekanalo leo lifanyike leo leo. Ngoja ngoja yaumiza matumbo.
Mwache Ubaili aongeze hela kwa Feisal.
Yani tunachozungumzia tofauti za klabu kwenye usajili. Kwa hiyo kila mmoja kwenye madhaifu yake ajirekebishe. Sasa tukisema kama Mo ache ubaili, kuna makubwa ameyatengeneza ndani ya Simba Sports Club. Mo kama Mo angelikuwa ni bahili na imani madhaifu hayawezi akakosa kibinadamu. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto, lakini sisi tumesema ni sehemu ya changamoto ya usajili. Viongozi wetu wa Simba wanao wafanyie kazi, wakae chini waangalie tunakwama wapi, tunakosea wapi kwenye mifumo ya usajili, kila mmoja ajirekebishe nini makosa yake.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Umesikika wewe ni mwanamichezo, licha ya ushabiki wa Simba lazima uwe mwanamichezo kwanza, afu ndio uipende timu fulani kwa uchezaji. Natamani uwazungumzie watani wako ambao wana hali ngumu katika CAF Club Bingwa ambao mmewaachia urithi waendeleze gurudumu hilo, nyie mkiwa mpo katika kombe lingine. Wana mchezo dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni. Unavyoitazama Yanga ilikuwa imepita kipindi kigumu kwa muda mrefu, lakini wameweza kukaa sawa, sasa wanarudi katika kombe la mabingwa wakiwa wamejipata. Muda bado, kwa wakikaza msuri wanaweza wakafika kwa mahesabu ambayo yanaongeleka midomoni. Unavyoiona Yanga ina nafasi ya kupita katika kundi lile endapo kama watachukua pointi zilizobakia zote, hawatoruzi mchezo hata mmoja.
Mimi kwa kweli ninavyoiona Yanga, nazungumzia kisoka kama kisoka, japo hawa wenzetu hawako kisoka kututakia mema sisi watani wao, yaani utani, lakini wenzetu wanaleta uhasimu baada ya utani, umeona. Lakini ninavyoiona Yanga kama Yanga kweli, kwa mwanzo walianza vizuri, umeona, tuliona Yanga inakuja moto na wakatucheka sana, lakini kwa sasa nashangaa Yanga kinachowasumbua ni kitu gani? Lakini mimi najua swala la Yanga wanalijua wenyewe kiundani, wana Yanga wenyewe. Kwa hiyo hilo ungewauliza wana Yanga wenyewe. Lakini kwa mimi kwa upande wangu, kwa kuwa kama ni mwanamichezo kimichezo, nikiangalia kwa hali alionayo Yanga kiuchezaji na performance yake kwa sasa na changamoto zinazomkabili, siyaoni matumaini ya Yanga afike japo alipofika Simba. Yeah. Yeah.
Atoboi.
Hatoboi. Sasa tufiche uchawi. Hatoboi. Hatoboi.
Kwa hiyo mechi ya TP Mazembe ya Jumamosi unamwona Yanga akibuka na ushindi au ndo ile tu wanajipa moyo wana mashabiki wa Yanga, lakini hiyo mechi haipo upande wao?
Mimi kwa kuwa ni mwana Simba, ninayo fursa ya kujadili masuala yanihusuyo kuhusu Simba yangu. Lakini mimi nafikiri juu ya Yanga wapo wapenzi, mashabiki na wadau wenye Yanga yao.
Wewe mwana michezo bwana Chafu.
Kimichezo mimi nimeshaona madhaifu, nimekwamba sioni dalili za Yanga kutoboa, hatoboi.
Atoboi.
Hatoboi. Akifikisha robo sidhani, sioni hata ile dalili ya uhakika kufikisha robo, japo bwana Simba anamwita mwaka robo. Sasa tuangalie yeye akamate robo moja tu ya klabu bingwa, unafikiri shirikisho ile klabu bingwa ile?
Unavyoitazama Yanga Kama wewe mwana michezo, unafikiri kuna kitu gani unabidi wabadilishe japo kidogo tu, wafungulie kodi kidogo tu, japo itakuwa ngumu kwa wewe, kwa sababu unaweza ukasema ukafungua ukawapa faida wenzako kidogo waweze kubadilika, ndio mnawakilisha taifa nyinyi.
Mimi ninachoweza sema, swala la uwakilishaji wa taifa, Simba akiwa kimataifa, hawa wenzetu wanaangalia uzalendo wameweka kando. Umeona? Wao wako kiutani wa jadi, lakini sisi tunapambania taifa. Sasa wao wapo wao kupigania taifa kimataifa, hapo ndo tunapokumbushwa uzalendo. Swala hilo kwa kweli silioni utamu wake au uhalisia wake kwa staili za namna hiyo. Kwa hiyo mimi ninachotaka ndio vizuri bwana, ili kama kawa tutimize wajibu wetu, kila mmoja aferio kama unavyochekwa na wewe na wewe nataka ujiharibie ni kucheke. Ukweli ni huo.
Ukweli ni
Hatoboi na mimi nisichotaka sitoboe.
Astoboy. Bwana Chafu Yao bwana, tumesikia wewe unajishughulisha kidogo na masuala ya mziki. Tupe kionjo kidogo watu wakusikie, hata angalau kidogo watu waweze kusema huyu kijana tuweze kumsapoti. Mwana Simba na mwana michezo yote akisikia, nadhani utamsapoti Bwana Chafu. Bwana Chafu, tupe kidogo kabla kwa kumalizia, waage mashabiki wa Simba pamoja na wana michezo Tanzania.
Niko ndina kata shombo mendo king gwiji bongo. Chafu Yao ndo king king ama king. Gwiji wa bongo. Wacha kufuata mpumbo chikipaji si kitoto wangana patumbo joto niko verse moto moto nachotaka sau msoto. Toa zako fyoko fyoko toka lisasi bila kiboko nipe moko ndwa korosho nunapo king gwiji nyoko. Masela wanangu nale ni chemsti za baadaye mwanga mwacha jikatane cheni mbishi kwangu wazae. Niko ndimu na kata shombo niko verse na pandwa na mzuka na anaotaka niangusha sehemu anaotaka ni ya maisha. Hawezi fika mena jipa saina Mungu wenye uhakika atapopanga na hata.